Siku moja tutogombana. Ajabu amebadilika sana huyu msichana, na kuniona kama vile mimi sina maana.
Mmemaliza, mmemaliza. Leta faster. Unajua watoto walikuwa kwenye mapumziko, wanataka relax. We, leta, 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 leta. Nataka kusaishe. Nataka kusaishe. Unaona bwana? Unajua watoto inatakiwa wana keep down, wanapanda juu. Yes. So wana relax tu masaa yote. Leta, leta. Leta mtoto leta. Wewe leta. Wewe leta. Wewe. Yes. So watoto wana hey. Somo la leo liko fresh, si ndivyo? Say yes sir.
Yes, sir.
Yeah. Unaona somo la leo liko good.
Mkangu. Mkangu. Mama Jerry. Hebu waambie watoto tuje kidogo tumuombe Mungu, tumkabidhi Mungu, maana usiku saa 5 sasa.
Joroge! Na? Joki. Kujeni kwa maombi. Baba Joki, ni wewe umefanya tukue late saa hii. Tukuje kwa maombi.
Vipi mlikuwa mmelala? Labda niwaambie kitu kimoja wanangu. Hata siku moja msikubali kulala kama bado hamjamkabidhi Mungu uhai wenu. Lakini hata siku moja mnapoamka lazima kwanza mumshukuru Mungu kwa kuamsha salama. Kwa sababu wako wengine wamelala ndio moja kwa moja forever, milele yote. Muelewe? Lakini kama Mungu ameamsha salama, basi mshukuru Mungu. Tutaimba kidogo, alafu tutamshukuru Mungu kidogo, tutamuomba Mungu, then tutaenda kulala sawa nani? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Kama ujambazi?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Kama ni uchawi?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Kama washerati?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu?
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 Kama ni uwizi?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Kama usengenyi?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Kama roho mbaya?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Kama ni adabu?
Hapana, mimi nakataa kabisa.
Asante sana wanangu, tupige magoti. Leo sema ya nani?
Ya baba.
Haya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, vishawishi, lakini utuokoe maovu.
Usitutie katika
Amina. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe,
umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombe. Ee Baba wetu mpendwa uliye mbinguni, angalia wanao tumepiga magoti hapa usiku huu kuweza kukuomba wewe. Damu ya mwanao Yesu Kristo mpendwa aliyomwagika msalabani, basi iweze kutuongoza. Baba uketie katika kiti cha enzi, Baba wa Israel, Baba wa Yakobo, Baba wa Ibrahimu, tuangalie sisi wanao, tunakabidhi roho zetu sisi usiku. Mambo mengi yanayotendeka usiku hatuyatendi Baba, tuepushie na nguvu za giza, tuepushie na roho za shetani. Tulinde Baba yetu kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo aliyomwagika msalabani. Tunakabidhi uhai wetu sisi sote na uweze kutuamsha salama salimini hapo asubuhi. Tazama sisi ni viumbe dhaifu.
Tayari au bado? Bado. Bado tunamalizia malizia.
Kwamba wewe hapa hivi, sikia, tulia. Una change mind ya kichwa, umesikia? So unaandika andika tu ovyo ovyo. Unataka unaandika kwa kuangalia mstari. Umeelewa? Yeah, unatoa hapa. Ehe, unaona ulivyojumlisha. Sasa unaichukua hii, unaizidisha na hii, unapata nini? Unapata nini? Ah, sawa. Eh, hivyo hivyo. Sawa, alright. Alright. Na wewe hapa? Hapa wewe uko sawa. Tunatoa 7, toa hiyo, unapata 3 3, safi kabisa. Unaona bwana, wanafunzi natakiwa mnakuwa ready, mnakuwa responsible.
Mwalimu habari.
Ah, asante, asante, karibu tupo, karibu tupo.
Asante sana.
Wewe nishakwambia ukimwona mzee anakuja mnanyuka. Yeah. Nini sasa?